Mpelule sasa hasomi, amebaki kurandaranda tu darasani. Afisa elimu kama baba, hujui maendeleo ya binti yako kimasomo. Hujui Mpelule na timu yake wanavuta bange kila siku mpaka usiku.
Taarifa mbaya sana. Lakini kwa nini mmelea mpaka sasa ambapo binti yangu anaonekana kushindikana?
Ulipaswa kujua wewe kwanza kabla ya sisi.
Ingewezekanaje wakati nyinyi uchafu wote unaofanyika unafanyika chini ya uangalizi wenu?
Kwa mfano, kwa mara ya mwisho ulikuja lini shuleni kutukagua? Au taarifa za uongo anazokuambia binti yako Mpelule zinatosha kufanyia kazi?
Hiyo mihemko yako ya kuwacharaza wanafunzi viboko kila uchao, hilo nalo uongo.
Nimeamua kuziba pengo la malezi lililoachwa na wazazi ili kuwanusuru vijana hawa.
Hivyo njia pekee iliyobaki ni viboko tu. Niambie.
Basi niambie njia nyingine isiyo na maumivu ili wanafunzi wanielewe.
Nimekishafika. Fanya haraka. Nenda kampe hii sasa hivi. Sitaki kusikia kitu tena. Kesho asubuhi nikija nikute maiti yake, au jioni maiti yako.
Vipi?
Hata mimi napwaya hapa, maana hapa nilipo sipo. Kila mtu na mazoea yake, mke wangu.
Sukari imetosha?
Wewe tena. Unajua vipimo vyangu vyote mke wangu. Hongera sana kwa hilo. Hongera. Alafu unajua nini? Kahawa ya Tanzania usipoitia sukari ndio kwanza inakuwa na ladha kinywani.
Leo umerudi uko vizuri. Maana nilishaanza kusahau ile tabasamu yako uliyoizoea.
Siku zote sio sawa mke wangu. Leo inakuwa hivi, kesho hujui itakuwaje. Isipokuwa Mungu peke yake.
Ni kweli.
Chambuli amefanya kitu cha maana sana katika maisha yetu mke wangu. Hebu nipatie remote.
Nikupe remote ya nini? Kwanza umeme wenyewe hakuna. Mimi nasubiri uniambie Chambuli ametufanyia nini, wewe tena unataka kuangalia TV?
Unajua na imani ametupatia urithi unaostahiki kwa malezi tuliyompatia.
Na sasa ameona umuhimu wa kumlea tena katika biashara zake. Nimefurahi kwa hilo.
Ni hilo tu.
Dogo halitakiwi kufurahia.
Hivi kulifurahia hilo uone kama kunaleta maswali mengine mengi.
Vijana wengi wasomi wamekuwa hawatazami nyuma baada ya kupata pesa. Kusonga mbele kwa akili zao mpaka watakapoangukia pua ndipo hugeuka nyuma kwa visingizio tele. Chambuli ameliona hilo mapema, amegeuka nyuma kabla. Urudi hapa, bado sijamaliza. Wanawake bwana.
Jambo.
Ya.
Ulikuwa kunywa chai? Ah, kaendelea basi kunywa chai.
Dada, mbona siku hizi sikuoni? Kwani unakuwa wapi?
Mdogo wangu, nakaa hapa hapa. Sema nachelewa kuamka, nachelewa kurudi. Na wewe mdogo wangu unawahi sana kuondoka. Mama, shikamoo.
Marahaba. Vipi leo naona kuna jambo?
Dada, nina maswali mawili kwako. La kwanza, kwa nini ukitoka kazini uniletee zawadi? Katika birthday yangu imepita, hujaniletea hata keki.
Hujaonyesha upendo kwa mdogo wako, muombe msamaha.
Kwenye harusi yake hata niona.
Hapana Natalia, mdogo wangu. Naomba unisamehe tu mdogo wangu. Sawa?
Nikusamehe.
Natalia, umemsamehe kweli? Haya, mtoto mzuri. Haya, naamini una jambo zuri la kutaka kuniambia.
Lucas amechukua likizo ili ashughulikie mpango wa ndoa yetu.
Ina maana mnaendelea kukutana uchochoroni?
Hapana mama, sio chochoroni. Tulikuwa hotelini pamoja na Jessica.
Eh? Cindy, najua siku zinavyozidi kwenda ndivyo unavyoongeza uwezo wa kujizuia. Eh? Na huu urafiki na Jessica umeanza lini? Umeshindwa kupata marafiki wema wa kukushauri mema. Urafiki na Jessica mwanangu. Jessica!
Niambie ulichoniitia.
Mpelule amesharudi?
Bado.
Anatakiwa arudi saa ngapi?
Alitakiwa awe amesharudi muda huu.
Wewe unawashauri wanawake wengi vizuri kuhusu malezi ya watoto wa kike. Mwanao amekushinda.
Naomba nikukumbushe kitu. Malezi ya Mpelule sio jukumu langu peke yangu. We baba, lini umekaa na mwanao ukaongea naye? Isitoshe, malezi ya mtoto wa kike ni ya baba zaidi kuliko mama. Umekosea wakati bado hajapevuka. Amekushinda sasa, matokeo yake ndo haya.
Elimu ya mtizamo wa watu wanaoiongoza dunia imetuondolea uasili wetu katika mambo mengi. Leo ndio nasikia baba ndiye anayestahiki kwa ukengeufu wa mtoto wake wa kike.
Kwa hiyo furaha yako imeishia hapo.
Raha na karaha havikai chungu kimoja.
Shani. Vipi? Umetokea wapi?
Haya kuhusu.
Aya, nusu nini? Amekununulia nani hizi chips?
Sijawahi pata kuona mwanaume king'ang'anizi kama wewe. Sina jipya. Sikupendi, sikutaki, nimekuchoka.
Nakupiga kwa kuwa nakupenda. Kama ningekuwa sikupendi, nisingekuwa nakufatafata.
Mimi sio mwanamke wa Kikulia, mapenzi ya kupigwa siyawezi.
Kama ni hivyo badilika. Kukuacha sikuachi, usiponikubalia kipigo kwa sana. Na ukinikubalia nitakupa raha. Unajitia jeuri tu mwanamke. Mie nitakupa pesa kula chips mwezi mzima.
Hii ndio pesa ya kula chips mwezi mzima.
Kwani huyo bodaboda wako anakuonga shilingi ngapi?
Unajitutumua wakati huna lolote.
Shani, unadharau eh? Sasa nakupa taarifa umfikishie huyo bwana wako bodaboda. Kama unampenda sana, akae mbali na wewe. Unacheka mazuri eh? Basi tuondoke basi ukapata angalau chipsi na kuku hivi. Unabeba vichipsi havina hata nyama. Eh, mama eh? Unajitia jeuri mwenyewe. Shani, wewe ni ua la moyo wangu. Yaani namaanisha mimi na wewe mpaka kufa.
Wewe ni jambazi. Kifo chako ni kama ulimi na kinywa. Ukweli unauma, ukipuuzia unachoma. Mapenzi yamepungua kutokana na mambo yako. Kumbuka mimi bado mwanafunzi.
Shani, achana na mambo ya shule. Wewe sasa hivi umri wako unaruhusu kuolewa. Na mimi nataka kuoa Shani.
Haiwezekani hata kwa pingu. Kipigo umekianzisha mapema, sasa unanibembeleza ili niingie kwenye jeneza mwenyewe.
Shani, kwa kuwa ulikuwa unitendei haki, ndio maana nilikuwa nakupiga. Lakini sasa naahidi sitokupiga. Nitakuwa mwanaume wa furaha katika maisha yako.
Mapenzi ya raha kama kutafuna vipande vya nyama ndiyo yatakonilaza mgongoni kwako. Sura yako ya tabasamu la amani ndiyo chachu ya kukupenda wewe.
Shani. Nakupenda Shani.
Karibu.
Karibu ukae.
Sijaja kukaa hapa. Nimekuja kukutuma. Kesho asubuhi nahitaji begi langu na vitu vyangu vyote.
Sina begi lako.
Kachukue kwa anayekutia unoko.
Hakuna wa kunitia ujinga. Nafuata taratibu za shule. Tatizo ndugu Kibatari, hutaki kuishi kama mwanafunzi.
Kwanza mimi sio ndugu yako wewe vipi? Sina udugu na mtu mnafiki kama wewe. Alafu unajua leo nimekuja kwa amani sana mwanangu. Tena amani yenye furaha kwa sababu tu mimi naye ni majirani. Bila hivyo kesho asubuhi unikabidhi begi langu, au la, ama zako ama zangu. Alafu utaona boya.
Unachotaka kukifanya ni dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kakosea ni kaka watu.
Leo uko night shift.
Binadamu tunaumwa mchana na usiku.
Ni kweli. Vipi, sindano zinaendelea?
Hapana, sasa ni vidonge tu.
Ah. Hicho hakifai tena.
Kunywa hiko kwanza, nitakuletea kingine baadaye.
Linda, mbona siku mbili hizi hauko sawa? Ha? Au mpenzi kaukimbia? Eh?
Bastola yako leo umeiacha wapi?
Naona kama kumbi kumbi mzee, au sio? Mbaya. Naona ndege tunduni leo.
Washe. Leo ungejua jinsi nilivyopiga magoti mpaka amechubuka.
Ah.
Twende tuondoke, mimi nataka niwahi kurudi.
Ha?
Urudi wewe. Leo sikufungulie. Mfano mama. Ah. Huyu ndio bwana boya wewe. Sio ile boda boda lako linakusaidia nini? Na siku nikimuona nyumbani na mtimu kwa upanga.
Uzushi huo.
Nenda huko.
Lakini umemsikia kakako jinsi alivyosema? Kazi kwako kuyatilia maanani. Tuondoke.
Shikamoni.
Marahaba. Una shida gani?
Namhitaji Shani.
Wewe ni nani?
Mama ananifahamu.
Bimkola. Huyu ni nani?
Simjui mie.
He?
Hali hii imemwanza saa ngapi?
Mimi mpaka namwacha alikuwa kawaida tu.
Hapana, inaonyesha hali hii ilimwanza masaa 5 yaliyopita.
Mimi sijui dokta.
Naenda kutoa testi. Usipoifanya adhabu yake hutokaa uisahau kamwe.
Mwalimu, usijiingize kwenye vita ya wanaume. Kwanza jiulize umejipanga vizuri au? Nitakuteketeza.